Na ninakiri kwamba mtu akisimama mahali palipo sahihi, akajifunza vilivyo sahihi, anaweza kupiga hatua. Kinachotushinda ni kwamba kuna muda hatupati vinavyostahili kwa nafasi fulani ili tusonge mbele. Lakini nataka nikufundishe kitu. Kuna jambo Mungu alikuwekea tokea na kuumba, na hilo limekuwa vita yako katika mambo mengi ambayo unapitia leo. Ngoja nikwambie kitu. Kwa kuwa shetani hawezi kukiondoa, kuna wakati mwingine anafanya jitihada nyingi kukidhoofisha tu kisifanye kazi, kwa kuwa umeumbwa ukiwa hivyo. Na ndio maana kuna wakati mtu anaweza akajiuliza, aina ya mtu anayefanya naye vita ni tofauti na akijiangalia yeye. Kuna mtu ameamua kutengeneza vita kubwa, ukimwangalia kwa fedha humwezi, kwa nguvu humwezi, na kwa namna nyingine yoyote humwezi, ila anafanya vita na wewe. Kwa macho ukijitazama haumwezi, ila hashindani na wewe, anashindana na kile kilicho ndani yako ambacho Mungu ametia kwa nafasi yako. Na kwa kuwa kile ndio ushindani wa nafasi yake, basi mtu yule hufanya ushindani wa namna zote ili kupambana na wewe. Ndio maana nasema karama yako, huduma yako ndio vita yako. Na inawezekana pakawa pana kitu ambacho kinaishi kupitia mfumo, na tayari walishakichungulia wakagundua hiki ndio sehemu ya nafasi ya maisha yako, lazima ukue. Unaweza kuamini kama watoto 10 walifanya vita kwa ajili ya mtoto mmoja, Yusufu. Yaani kuna watu 10 wanaungana kwa ajili ya kumuua mtu mmoja tu. Ukiangalia kwa nguvu huwawezi, kwa uwezo huwawezi, kwa ukubwa pia huwawezi. Lakini wanafanya vita na wewe kulingana na namna ya uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Ndio maana nasema inawezekana kuna watu wamekata tamaa. Mtu anafika sehemu anasema labda sipendwi tu na Mungu, labda nimetelekezwa, labda kuna namna nyingine ambayo inaishi ndani yangu ndio maana niko hivi. Hapana. Adui anaweza akashindana na wewe kupitia kile ambacho Mungu ametia ndani. Na anapokuwa na nguvu ya kukidhoofisha, maana yake hakitafanya kazi inavyostahili. Kwa maana hiyo huinua vita mbalimbali ili tu kushindana na kile ambacho Mungu ametia ndani yako. Na ndio maana unaona kila mmoja alikuwa na namna Mungu amemuumba na akamsimika kwenye nafasi ili afanye kitu. Daudi alichukuliwa akapelekwa polini akawa mchungaji. Kulikuwa na watoto 7 kwenye familia, yeye ni wa 8. Na ukiangalia ni mtu ambaye hakuwahi kupoteza hata kitu kimoja. Alichopewa alikirudisha na kukipeleka kama kilivyo. Lakini ndugu zake wale 6, wale 7 hawakumpenda kabisa Daudi. Alikuwa adui wa wale wote. Kuna namna Mungu ametia uwezo ndani. Hata hapa naona kuna watu ni waimbaji, kuna watu ni wahubiri, kuna watu ni wasafishaji, kuna watu ni watoaji. Karama zao zimekuwa vita yao. Wengine wamekata tamaa, wengine wamezila kusali, wengine wameacha imani, wengine wamekuwa na mambo mengi kwa sababu tu ya mambo ambayo wameyakuta au wamekutana nayo katika kile ambacho walidhani ni cha kwao. Na karama ama huduma uliopewa ndani huwa haijifichi, hata ukinyamaza itaongea. Kwa kuwa ni Mungu ameitia ndani ili ifanye kazi. Kwa hiyo haiwezi kunyamaza kivyovyote, lazima iongee. Ndio maana nasema nataka nikufundishe hiki kitu. Inawezekana kuna kitu utadaka, hata wewe ulikata tamaa utainuka. Wakati Musa anazaliwa walikufa watoto wengi sana wa kiume. Lakini lengo walikuwa sio wale watoto wa kiume, walikuwa wanamtafuta Musa. Maana kuna walioona maono na ndoto. Wale manabii wa uchawi wa zamani za Misri waliona kitu, wakasema kuna mtu ambaye atakuja kuliteka taifa anayezaliwa kwa watu hawa. Wakampa ushauri mfalme ili apate kuwaua wale watoto wa kiume wanaozaliwa na taifa la Israeli. Njama ya uharibifu inaanza, lakini sio Musa tu, hata Yesu tunasikia kwamba kuna watoto wengi wa kiume chini ya miaka 3 walichinjwa, wanamtafuta Yesu. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna huduma Mungu ametia ndani ambayo inafanya kazi. Inawezekana ndoa yako imekuwa chungu, hakuna anaelewa. Unapitia wewe ni machungu yako mwenyewe. Hakuna mtu anaelewa kwamba una kitu ndani. Kila mtu amefanya wasama na vita na wewe. Hakuna anayekuunga mkono. Inafika sehemu inakuwa kama uko peke yako tu. Kila mtu ni kama amekuwa adui, wanashindana na wewe. Hawashindani na wewe, wanashindana na uwezo ambao Mungu ameutia ndani ili usifanye kazi. Kuna namna unatamani kudhoofisha uwezo wako ili usionekane mahali pa Mungu, ili usiwe matokeo katikati ya watu. Kwa sababu huduma yoyote ambayo Mungu ameitia kwa mtu ina faida mbili. Ina faida mbele za macho ya Mungu, lakini ina faida pia kwa watu. Kama Mungu amekupa utoaji, maana hautamtolea Mungu tu, hata watu utawapa pia.
Na kupitia wewe kuna mambo mengi mazuri yatachanua. Wako watu ambao wamezaliwa wakiwa walemavu, wanahitaji msaada kutoka kwako. Walizaliwa ili wewe uwasaidie, kwa maana vita ya adui juu yako ni kudhoofisha, sio wewe tu, ni kudhoofisha wengi ambao wanategemea kupata faida kupitia wewe. Kuna muda unaweza kuimba mara moja tu, wakainuka watu waliokata tamaa zaidi ya 100. Kwa hiyo huduma yako imekuwa vita katikati ya familia yako. Kila mtu anakuambia kuimba ni wewe. Kila mtu anasema vibaya kuhusu nafasi yako. Kila mtu amekuwa akizungumza mambo ambayo hayaelewi kabisa yanatoka wapi. Ukijaribu kuwa rafiki na wapendwa, pia kuna wakati wanakukataa hata wapendwa wenzio. Kuna namna umekuwa ukitelekezwa, hauoni sehemu yako ikienda mbele. Kuna sehemu wengine wamekuwa kukurudisha nyuma, sio kukusogeza mbele. Unajua kinachotokea? Mwisho wa siku huwa tunakata tamaa. Tunasema bora tu nikae, nitulie tu mwenyewe, nisifanye chochote kwa sababu sioni msaada. Nikijaribu kwenda pale naumizwa. Nikijaribu kugusa hiki naumizwa. Nikijaribu kufanya hivi naumizwa pia. Lakini ngoja nikwambie, pamoja na habari ya kumchukua Yusufu na kumuuza, maana njama yao ilikuwa ni kumuua, wakabadili mawazo kwamba wamuuze. Pamoja na kumuuza, huyu Yusufu, kisa chake kikubwa ni kwamba alikuwa na maana mbili. Alipendwa sana na baba yake, lakini alikuwa ni mtaalamu wa fasiri za ndoto. Yaani dakika mbili tu ameota. Alafu unaota matukio ambayo ni ya watu. Unajua kuna nafasi kubwa, kuna namna Mungu ametia ndani. Hata hapa kuna mtu akiona kitu ndivyo kilivyo, akija akakwambia bwana kuna hiki na hiki na hiki, fanya hivi, ameona hivyo ndivyo inavyokuwa. Kuna mtu ana faida na kile ambacho wewe umekiona ili akiache. Uadui wa huduma unaanza kwenye mafanikio halisi yanayopatikana na mtu, kwa sababu kazi kubwa ya huduma ama karama ni kugeuza yale yaliyo mabaya kuwa mema, kuondoa mahali palipoharibika, kupatengeneza kwa upya. Ndio maana hata Yesu alipoingia hekaluni walimtimua. Tayari mle kuna mizizi, kuna watu wameweka nafasi zao, kuna watu wametengeneza maeneo yao, kuna watu wametengeneza majina yao, wameweka ukubwa wao, wameweka heshima zao pale. Anafika anaingia mtu mpya ambaye anataka kupata heshima kuliko wao. Tunasema karama haifanyeje? Haijifichi. Biblia inaniambia kuna mahali Yesu alikuwa ameenda kuomba, watu wakamfuata kutoka mjini mpaka kule kijijini, porini, wanataka kumsikia anasema nini. Biblia inasema Yesu alivyowaona wale watu akawahurumia. Umepewa karama, huwezi kuificha, huwezi. Lazima ifanye kazi. Lazima kuna namna unaweza kusema naacha kuimba, lakini utajikuta tu mwenyewe barabarani uko tu wimbo, ila hutaki kuimba. Maana hauwezi kujificha. Kuna namna Mungu ametia ndani, ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani. Ni kweli kina vita kali, lakini ni chako na lazima kifanye kazi, lazima kilete matokeo chanya kwa habari ya kila kitu kinachoonekana. Ni kweli kwamba unaweza kuwa na adui hata na familia, unaweza kuwa na adui na kila mtu kwenye nafasi yako, lakini ngoja nikwambie kitu, usiiname moyo, kwa maana uwezo wa karama ama kipawa ambacho kimewekwa na Mungu ndani, maneno, vijembe, vita ndio sehemu ya kukikuza. Kataa usikatae, kinakuwa kupitia uwepo wa vita na mabaya ambayo yanakutana nacho. Basi ndio maana Yusufu alipogundua wale ndugu ndio waliomfanyia vibaya na bado wanamwomba msaada, ndoto aliyoota ilikuwa kweli na lazima amuinamie. Walifika pale wakainama, wanaomba msaada. Yusufu akawaangalia akawatambua, hawa ni kaka zangu, huyu Rubeni anawajua kabisa kwa majina, huyu Yuda, hawa ndio walikuwa na njama ya kuniua. Wanainama kwa mtu ambaye walimuuza. Kuna mambo ambayo ni ya ajabu sana katikati. Unajua sisi binadamu huwa hatujui. Kuna namna tunavaliwa na ule ushetani ndani. Sawa? Tunajikuta tunakuwa na vita na watu ambao wanaweza kuwa msaada kwetu. Mimi nilisema siku moja, kuna dogo moja alikuja katikati, tukawa tunazungumza naye. Nikamwambia hivi, mtu yoyote ambaye amewekewa kitu na Mungu ana nguvu kukushinda. Kwa hiyo usije kujiinua ukafanya vita naye, kwa sababu lazima ushindwe. Ila msaidie kufikia malengo ya kitu alicho nacho ili uwe rafiki. Vyovyote itakavyokuwa, Daudi ni mfalme, unataka hutaki. Unaelewa sijui? Yaani amepewa hekima ya kuongoza taifa, ndiye aliyechaguliwa kuliongoza taifa, unataka ama hutaki. Maana Mungu alimchagua kuwa mfalme hata kama wao bado hawajaomba mfalme. Yonathani alijua kabisa huyu jamaa ni mfalme, kinachotakiwa ni mimi kuungana naye, sio kuwa adui naye. Kwa sababu mtu aliyebeba karama ya kweli huwa hafi. Hata mkimuua, mtaenda kwenye kaburi mtakuta tupu. Ndio kawaida, lazima ainuke tu. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ile vita uliyomtengenezea Haitakubariki, hata wewe itakufanya kukonda. Kwa sababu utajiri aliyobeba sio kwa ajili yake tu, ni kwa ajili yako pia. Kinachokuja kuinuka ni aina ya mambo ambayo yatatokea kupitia uwezo wa mashindano ulioufanya. Ndio maana kuna watu wamekata tamaa hapa, wameacha kabisa. Mimi jamani, mnitoe tu kwenye uongozi. Mimi jamani, msiniweke hapo. Mimi jamani, sitaki kutoa kabisa saizi, naacha kwa sababu nikitoa tu watu wananicheka. Jamani, mimi naacha kabisa kuimba. Mwingine amepata vita tu za kuomba, kila akiomba watu wanaingia kwenye matatizo wengi, wengi wanashindana naye kwenye matatizo yake, wengine wanamkataa, wengine wanasema maneno magumu kwa nafasi yake, amekata tamaa. Na ni kweli kwamba upendo unamfanya mtu anenepe, unajua eh? Alafu maneno mabaya ama kuchukia kuna kufanya ukonde. Kuna namna unapoteza ule uaminifu na kujiamini mwenyewe. Kuna sehemu unaweza ukatembea ukajiona kama sio mtu ambaye una ujasiri kufanya kitu. Sawa? Ukijaliwa na hasira ndani kama alivyokuwa anatoa shuhuda huyu mtu hapa mbele, kuna namna unaanza kuona shida kwenye moyo wako. Unajua matokeo ya shida ya hasira. Hasira huwa haikupelekei kuwaza mazuri. Hasira siku zote huwa inakupelekea kuwaza mabaya. Ndio maana kuna muda unaweza kusema tu nimkunje kama karatasi, nimtupe chooni. Nimshike, nimpige kipigo ambacho hajawahi, nimvunje hata mguu. Yaani huwezi kuwaza mazuri ukiwa una hasira. Lakini ukiwa na upendo utamhurumia mtu. Ndio kawaida. Na ndio maana nimesema kuna mtu hapa Mungu amempa upendo tu. Vita yake inatokea kwenye upendo tu. Kamkuta mtu amekaa, roho yake ikamuuma, akamsaidia, akaondoka na pochi yake tena. Unaelewa eh? Kuna mtu amejifanya kama anaumwa kwa sababu anajua una roho ya upendo. Kweli umemsaidia. Umemsaidia, umefika sehemu kakuteka, kakunyang'anya na kile kingine ambacho hujampa. Roho yako imeingia mawazo na shida kwa sababu kuna mambo ambayo huyaelewi katikati. Kuna namna unaona kuna vizuizi, umekata tamaa, watu wanasema, sikia lele chako. Kilichokutuma ukamsaidia mtu unaona amekaa pembeni. Wewe umekuwa ni mama msaada. Kwako kwenyewe kumekushinda, haujamaliza, unafanya msaada kwa watu wengine. Karama yako lazima ifanye kazi. Musa, utake ustake, ndiye aliyechaguliwa kuwatoa Israeli utumwani. Na mara ya kwanza wakati anawaamua wale watu wawili baada ya kuwa amemuua yule Misri, wale ndugu wawili walimwambia, ni nani amekuweka katikati yetu kuwa mwamuzi wetu? Ni nani aliyekuteua wewe kuwa kiongozi wetu? Mbona una kihelehele wewe baba, una kimbelembele? Unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri jana? Musa akajua kimenuka. Yaani ni mimi nilifanya kwa upendo, nimeriski maisha yangu kwa ajili ya watu hawa ambao ni wa kwangu. Leo wananikataa kwenye mfumo huu. Hata wakati Mungu anamwendea Musa anamwambia ukawatoa Israeli, alisema hapana, kule kuna watu wengi. Lile neno akilifikiria kwamba nani kakuweka kuwa mwamuzi wetu linauma. Yako maneno tunapigwa, hata ukilala ukiamka linakupiga tena. Ukilala ukiamka linakuchapa tena. Kuna namna ukimwona aliyelitamka unasikia tu uchungu. Hata kama ulikuwa unasema wimbo, ukimwona tu unasikia kabisa kukosa ujasiri na imani. Kuna kitu kinakufa kupitia kile ambacho umekisikia. Imani ni jambo kubwa sana, linabeba mambo mengi. Lakini nimwambie, vita tunazokutana nazo hata kama kanisa, tunakutana na vita kubwa. Lengo ni kudhoofisha vilivyowekwa na Mungu ndani. Tunachelewa kukaa tukilaumu na kuangalia ukubwa wa vita na kutofanya ambacho Mungu ametuwekea ndani. Kuna mtu ni muombaji, kwa sababu ya maneno ameacha kuomba kabisa, anaumia moyo. Ameugua, ameacha kuliombea taifa, ameacha kuomba kwa ajili ya watu, ameacha kuomba kwa ajili ya kila kitu. Amenyamaza tu, anaumia. Kila akiwaza anaumia, analia, amejaa hasira na mawazo mabaya. Unajua kinachotokea? Sio kila mtu anaweza kuomba akapokea majibu. Hilo shika. Sio kila mtu. Kuna watu ni macho ya Mungu, wakiomba mara moja wanajibiwa mara mbili. Na hawa wana vita kubwa kuliko kawaida unavyojua. Kwa sababu hawatakiwi kabisa kuomba. Hawa ni wa kupigwa madongo muda wote, hawatakiwi kuomba. Kwa hiyo shetani huinuka kufanya mashindano na wao usiku na mchana. Linatoka hili linaingia hili. Linatoka hili, unapoza kwenye hili, unapondwa kwenye hili. Linaruka hili, kuna muda unaweza ukasema, hivi na mimi nina pressure. Maana unajikuta unaanza kuona kama vile unaugua pressure. Matatizo yanakuwa ni mengi. Hali inakuwa ni ngumu. Lengo ni kudhoofisha ulichowekewa na Mungu ndani. Kuna watu wengine wanapigwa na njaa tu, ni waombaji. Kila wakijaribu kufanya kazi hawapati. Kwa hiyo hawawezi kupaza sauti mbele za Bwana wakamwomba Mungu. Ni kweli kwamba Mungu anakupa mkate mdogo ambao kuna wakati unashiba wewe na familia yako tu. Na wewe kuna muda unataka uonekane una Mungu. Na watu wengi wanaamini ili wawe na Mungu lazima wawe na magorofa na majumba makubwa, washindane na ulimwengu. Kuna muda Mungu amekuandaa kuwa msaada kwa watu wengine. Wewe ni daraja la watu. Watu watavuka kupitia wewe.
Na wengine watapata faida, watakuja kuibariki jina lako na kumbariki Mungu wako kwa msaada wako. Umenyamaza. Unapopigwa vita na mtu ambaye unajua ni rafiki, muda huo anakuwa adui, si ndivyo? Yaani ni mtu aliyekuwa rafiki yako sana, ukagundua ndiye aliyekusema sana, hawi rafiki tena, anakuwa nani? Anakuwa adui. Hata kama ulimpenda sana, hautamwazia mazuri tena, utamwazia mangapi? Mabaya. Kumbuka Mungu ni pendo. Unaelewa? Kwa kuwa Mungu ni pendo, ukiingiwa na hasira na chuki, tayari umevaa eneo lingine, umemwacha Mungu. Kuna muda huwezi kumwombea mtu unayemchukia, si sawa? Huwezi kumbariki mtu ambaye amekufanyia vitu vibaya na ukajaa hasira ndani. Kuna muda utakuwa unawaza habari ya ubaya na uharibifu tu, unakondesha ile karama yako na kudhoofisha uwezo wako. Kuna muda unajikuta haui tena mtu wa kubariki, unakuwa ni mtu wa kulaani. Ngoja nikwambie, Yesu anasema wewe Petro ni jiwe, na juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitaweza kuitikisa kamwe, utashinda. Lakini mahali gani umeona Petro anawalaani watu? Hakuna hata mahali hapo. Atakalolisema duniani na mbinguni linakuwa. Kuna watu hatujapewa mamlaka, ila tunasema. Unajua ni kwa sababu tumeudhiwa na watu. Angekufa hata vibaya yule. Angegongwa hata na gari. Kuna wakati unafikiria tu mabaya. Alafu kuna mtu amepewa nguvu, umeumbwa kwa ajili ya kutamka namna fulani. Nimesema, nilikuwa naongea na muombaji mmoja katikati, akaniambia kaka, kuna muda ninachokiwaza na kukifikiria ndicho kinachotokea. Sio kama unanielewa vizuri. Ninachokiwaza na kukifikiria, yani nikiwaza vibaya kwa mtu inatokea. Unanielewa? Nikifikiri vibaya, kuna mtu labda akiniudhi, akinikasirisha, nikisikia kusema agongwe hata na gari, anagongwa. Unaelewa? Mungu ametia uwezo ndani. Lakini pia nikisema barikiwa, anabarikiwa. Lakini ninachomshangaa Mungu, mimi anibariki. Unanielewa? Yaani mimi ameniacha vile vile. Nikimwambia mtu, nasikia ndani Mungu ananiambia unakwenda kujenga nyumba, haiishi mwaka, amejenga tena nyumba kubwa. Ila yeye akisema tunasikia kujenga nyumba, hajengi. Unaelewa? Yaani kuna namna Mungu amemuumba kuwa mtu wa watu. Wewe ni daraja la watu wengine. Ana vita kali sana, ni kweli. Kuna wengine ambao aliwaombea, alichukua gharama akawaombea wakatoka mahali pagumu, lakini huwa hawawezi hata kugeuka wakamwangalia. Kinatuuma? Si tu kwa waombaji, kinatuuma sana. Yaani mimi ndio nilimtoa pale, alikuwa anakufa. Ananipita kama nijui hata kunisemesha. Kuna muda unasikia roho mbaya inakuinda. Alafu ukumbuke utakachokisema duniani na mbinguni kina wako. Waombaji ni wauaji. Unajua kinachotokea? Ukimwazia mtu vibaya ikatokea vibaya, wewe ndio uliyeua. Kwa sababu wewe ndio umepewa sauti na nguvu. Na kila kifungo cha ile damu kinakuwa juu yako. Kuna watu wamepewa uwezo. Mungu alimwambia Yeremia, kama unakumbuka kwenye kitabu cha Yeremia, kwamba ukinyamaza kimya, unapoona mabaya, yule mtu akifa, damu yake inakuwa juu ya nani? Na kudai wewe. Lakini ukimfuata ukamuonya, asiposikia akafa, damu yake itakuwa juu yake mwenyewe. Ila ukiona mabaya, ukiona uharibifu, usiposema, wale watu wakakutwa na mabaya, nitadai damu zao juu yako. Unajijua wewe ni nani? Kwa nini unakutana na vita zako? Kwa nini kuna mambo ambayo hauelewi? Nimesikia kuna watu wamekata tamaa, wametafuta wachumba, wamezila. Mi basi niolewe hata na mwehu, niolewe na mtu yoyote. Maana kuna muda umekata tamaa sasa. Yaani umetafuta kila ambaye unafikiri ni sehemu yako, amekuacha. Sio wa kwako. Mungu kuna muda anawaondoa watu wasio sahihi kwa sababu anajua watakuletea shida. Wako wakaka wanajiangalia kwenye kioo kila muda. Hivi mimi ni mbaya? Mbona sipati mchumba? Mbona kila anayemfuata ananikataa? Kuna muda basi yoyote nitatafuta yeyote. Hata yule ambaye ni wa jirani ambaye alikuwa ananikubali zamani, nitamuoa huyo huyo. Subiri. Namna ambayo Mungu amekuweka ni namna ya msaada. Una kitu ndani mpendwa. Kuna jambo Mungu amekuwekea ndani. Ananiambia nikukumbushe. Wakati tunasogelea sherehe ya watoto, ananiambia nikukumbushe hili jambo. Usumie moyo. Usikate tamaa. Usiache karama yako ikafa. Usiache huduma yako ikazeeka, ikafubaa. Ikuze hata kama iko kwenye moto, ikuze. Maana haya yanayotokea ni moja ya vitu ambavyo lazima vitokee. Siri tu, tunafahamu kisa cha Danieli. Unakumbuka? Ndiye aliyokuwa mtetezi. Mfalme Nebukadneza aliishi kwa mawazo ya Danieli. Hekima ya Danieli ndiyo iliyoongoza taifa lile kwa miaka mingi. Watu wale bila Danieli hawaendi, ijapokuwa sio mfalme, lakini wanatembea kwenye mawazo yake.
Wakawepo mawaziri na watu ambao walikuwa wana kimbelembele, wana urafiki na rais, wakasikia hasira kwa ajili yake, wakapanga njama ili wamuue. Lengo ni kuzoofisha uwezo ulio ndani. Ila unajua kilichotokea? Simba walimwangalia Danieli wakamuacha. Huwezi kumzuru mtu aliyebeba uwepo wa Mungu ndani. Shida ya kizazi hiki cha sasa na kanisa hili la leo, tuna hasira. Unaelewa eh? Kuna namna hatujiangalii kama ni watu wenye wito na Mungu. Tunajiangalia kama ni watu tulio na wito na watu. Ukiubeba wito na watu, hauwezi ukafanya huduma, kwa sababu huduma yako itategemea watu. Watu wakikukataa utadhoofu, na wakikusifia utainuka. Unaelewa sijui? Lakini ukiwa huduma mbele za Bwana, hata watu wakikukataa utainuka tu. Maana unamtegemea Mungu ambaye unajua ni msaada kwenye kila kitu kwa nafasi yako. Kuna mtu akitoka hapa akifika tu ndani anapigwa vibao na mume wake. Ulikuwa wapi? Kanisani, kanisani. Kusali hivi wewe wa kwanza kusali. Hivi hizi huduma umeanza wewe. Wewe mbona ukielele? Kila kitu na matumizi, kesho uachiwi. Umekata tamaa. Moyo unauma. Kuna wakati unaona wenzako wanasema, yani mimi wangu jana amenipa 30,000 ya kusukia. Wewe hujawahi hata kugusa hata 2,000 utarudisha. Huwezi. Huoni furaha kwa nafasi. Unajua mategemeo ya watu wengi huwa tunategemea kusikia kile ambacho mwenzako amefanyiwa. Hasa wadada, nyewe mna, yani kuna matamanio fulani Mungu amewaumba nayo. Naelewa eh? Yaani ukisikia uko kwenye watu unajitangaza sasa unajisema, yani mume wangu mimi ni zaidi ya wote. Yaani unajua alichonifanyia juzi? Amenifanyia bonge la surprise, ameniweka ndani ya mjengo, kitanda kama maji. Kila live unaelea tu. Kuna watu hawajapewa hata 100 na mume wao. Unaangalia wewe unainama unasema tu haleluya, Mungu akubariki, ila unalia ndani. Unasema na mimi mume wangu angekuwa kama yule, na mimi ningepata furaha. Hata wanaume kuna muda ila sisi huwa kuna wakati tunakabiliwa na mambo mengi, kwa hiyo unasahau. Unajua kuna muda ukijua unatakiwa kuacha hela kesho. Hata kama uliambiwa mke wa fulani ni mzuri, kuna muda inabidi ufanye harakati kuhakikisha kesho watu wanakula. Kuna mambo ambayo yanabadilika kwenye nafasi ya namna tunavyoishi. Tambua, haupigwi vita wewe, inapigwa vita karama na huduma yako. Haupigwi vita wewe. Shetani anaweka mtu wa kukulimiti, wa kukuzuia. Anasogeza mtu ambaye atakubana mbavu. Kila unapotamani unasema sasa hili ni wiki langu, nataka nikafanye kitu. Nataka wiki linaloanza kuanzia kesho Jumatatu, nataka niingie kwenye huduma kubwa. Nataka nifunge na kuomba. Unafika nyumbani unakuta kila kitu hakieleweki. Mume haeleweki, watoto haeleweki, ndani hamueleweki. Kuanzia siku hiyo baba ndio ameacha. Ukimwambia baba hela ya matumizi anaacha jelo. Na hela unaziona, sio kwamba hana hela, hela unaziona. Ukiongea unapigwa kofi. Utakuja kuomba, maana wiki lako linapita kama lilivyo. Haupazi sauti. Kuna mambo yanakonda duniani, kuna vitu havipo na tunakutegemea wewe. Wewe ndio lango, wewe ndio jiwe. Mungu amekuweka useme. Maneno na matamshi yako ndiyo yanayotokea. Kuna vitu vinakuwepo kwenye maisha. Hatujawekwa tunyamaze kimya jamani, sisi tunategemeana. Paulo anasema sisi ni viungo vya Kristo. Mwingine ni mkono, mwingine ni mguu, mwingine ni jicho, mwingine ni pua. Jicho likiumia hata hamu ya kula hauna. Tumewekwa kwa viungo vya Kristo, tunategemeana. Yuko mtoaji ambaye tunamtegemea asimame hapa alijenge kanisa. Kuna mwimbaji tunasikia anatakiwa aimbe, amfariji mtoaji, mtoaji apate nguvu. Kuna aliyepewa huduma ya kuomba kwa ajili ya hatari, tuvuke mahali pagumu. Umenyamaza, maana na wewe umekonda, magugu yameota yamekuzunguka, hauwezi kutoka. Unawaza hivi vitu mpaka lini? Unaelewa? Kuna wakati unawaza unahisi kama Mungu amekusaliti. Unajua kuna watu wanasema eti Mungu amewasaliti. Mungu umenisaliti. Unajua neno kusaliti ni gumu. Mungu umenisaliti. Yaani Mungu hasaliti mtu jamani. Ila kuna namna lazima utambue. Ndio maana mnasema Biblia inaniambia mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Msipende kulaani na kujaribu sana kupapasa, ila mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Ukikutwa na hali ngumu ambayo hukuitegemea, cha kwanza mshukuru Mungu. Nilikufundisha siku ile, kubali kwanza. Usiseme nakataa. Kwanza ujue limekuja lina sababu. Kwanza kubali kwamba hii ni hali ambayo imenipata Mungu. Hii ni hali ambayo imenitokea kwa sasa. Nafanyeje? Natokaje katika hali hii ambayo imenipata leo? Mimi nafanyaje kuhakikisha kwamba nakuwa salama kwenye hali hii ambayo imeniangukia leo? Yesu alimwambia Mungu, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yafanyeje? Yatimie. Akalia tena moyo, akalia tena, akisikia ndani kuugua. Kuna muda hata sisi tunasikia kuugua.
Ila haujapigwa, hauna shida, ila unasikia tu ndani roho hauna amani, hauna raha, una uchungu umejaa moyo. Wewe unasema kitu. Kuna mwingine akisikia uchungu anakunywa maji. Lakini lengo la uchungu ni useme kitu. Kuna namna inatokea mbele yako. Kuna namna inawezekana ikakutoa machozi. Kuna namna inaweza ikaja mbele yako ikakufanya ukaumia sana. Wewe unasema maneno. Yesu anasema nausikia uchungu ndani ya moyo wangu, nasikia uchungu. Lakini ikiwezekana Baba, yaniepuke mambo haya, ila sio kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimie. Unajua kilichotokea? Mungu hakutokea kumfanya Yesu aepukane na yale matukio. Mungu alishuka chini kumpa nguvu. Biblia inasema akajawa na nguvu, na mara jasho kama matone ya damu yakawa yakimtoka na kudondoka. Kuanzia ule wakati ya kuongea tena. Kuna wakati unawacha adui zako waseme na hakuna kujitetea. Kwa sababu kuna watu wanaweza kusimama kukusingizia na ukweli wanaujua, na hata ukiongea watasema anajitetea. Kwa hiyo kuna muda wa kunyamaza kimya. Ni muda ambao hautaongeza neno wala hautapunguza neno, ila utafanya ukweli wako kuwa dhahiri kwa nafasi yako. Hiki ndio kitu ambacho kilimtokea Kristo, lakini yale yote ambayo Yesu alikuwa akipitia ni mafundisho yetu sisi jamani. Ile njia ni ya kwetu sisi. Kuna muda tu, ni kweli, unajua ukihubiri labda ama ukaimba ama ukafanya kitu watu wakakusifia, kuna muda unaonekana kama unajua sana. Lakini ukiimba ama ukafanya kitu ama ukaabudu ama ukaomba, alafu watu wakakukataa sana, unasikia kuumia. Wewe mwenyewe tu unakosa ule ujasiri, unaona kama haujui chochote. Kwamba niwaache wao na kanisa lao, niwaache wao na uongozi wao, niwaache wao na utumishi wao. Wewe unakuwa mwisho mwisho tu. Hata hapa kuna watu nawasikia wanasema hivi, Mungu ni wa kunitumia mimi. Unataka mtumie nani sasa? Mimi najua Mungu anaweza akatumia wale VIP, wale wa mbele. Hatutumie sisi, unajua tulivyo, au unatuangalia tu. Mungu sio mimi, Mungu hana ubaguzi. Mungu hatazami kama anavyotazama mimi. Ni kweli mimi naweza nikakupendelea, lakini sio Mungu. Kuna namna wewe unaweza ukaniheshimu Mungu, ukaniheshimu mimi, lakini sio Mungu. Mungu ananijua vizuri. Na mimi inawezekana katika muda unaosema nitumie, nina madhaifu yangu, nimekaa pembeni. Wewe ndio uko sawa kwenye nafasi hiyo, inampasa Mungu kukutumia wewe kwenye eneo. Unaelewa? Na vita yako sio udhaifu wako. Vita ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye maisha. Haijalishi namna unavyopigwa vita ndivyo ulivyo. Sio kweli. Japo Waswahili wanasema umuonavyo mtu au mtu alivyo au ukisikia neno au mtu akisema kitu jua kinakuja, ni Waswahili. Ila inawezekana pia vikasema vitu ambavyo ni vya kusingiziwa. Unaelewa vizuri? Na ikakuletea shida kwenye mfumo wako kusimama kwenye huduma ambayo unatakiwa usimame. Ni muda wewe kupaza sauti kwa ajili ya familia yako. Kuna mtu mwingine Mungu amempa kuzaa tu. Uelewe kitu. Faida yako iko kwenye kuzaa tu. Yeye anabeba mimba, anazaa kama panya, anazaa kama nguruwe. Jana tu he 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 he, na atakoma. Kuna muda ukikaa chini unasema nikaweka vijiti, naweka viwili. Daktari niwekee vitatu. Unaweka vitatu vinne, mimba inaingia, unachoma sindano mimba inaingia. Unasikia kukata tamaa, kwani hamna watu wa namna hiyo? Mara umeweka kijiti kimepotea, hakionekana, mimba inanasa. Kuna namna unasikia shida kwenye mfumo. Mungu anataka uzae. Faida, utajiri wako na uwepo wako ni watoto. Kuna kitu Mungu ametia ndani, wewe ni taifa. Anataka kuongeza nafasi kupitia wewe. Kweli watu watapiga vita, watasema hauna chochote ulicho nacho. Katika tumbo lako kuna waziri. Ndani ya tumbo lako kuna mkurugenzi. Tumboni mwako umebeba watu wenye uwezo. Umebeba majini ambao wangekuja kuisaidia taifa na dunia. Umewekea vijiti, wanapita kwenye vijiti hivyo hivyo, wanazaliwa. Yaani Mungu haangalii unachokiangalia wewe. Mungu haangalii. Wala Mungu hapiti kwenye mawazo. Mungu hatupi afya ili tuthaminiwe na watu. Anafanya anachokitaka kwa muda anaotaka basi. He he he, anazaa kama panya bado amepanga na mwaka atapanga nyumba zote. Unasikia vibaya. Ndani ukiangalia kweli una mimba nyingine, katoto kingine kakua nanyonya bado, ukiingia daktari anakuambia tu endelea, endelea kukanyonyesha, unasikia kukata tamaa ndani. Watoto wanakuwa katika ushindani. Kuna namna Mungu ametia ndani kitu kwenye nafasi yako. Kuna kitu Mungu ametia ndani. Hivi unajua kama kuna watu bado wanatafuta watoto mpaka sasa hawajawapata. Kuna mtu alizaa mtoto wa kwanza tu mpaka leo hana mtoto tena. Alizaa mtoto mmoja tu. Anajaribu, ashamwambia mume wangu, au wewe unakula madawa ya kulevya. Hamna kinachoendelea. Lakini nikwambie kitu, kuna jambo Mungu anatia katikati yako. Vita yako inategemeana na kile ambacho Mungu ametia ndani. Unaelewa?
Yako mambo ambayo watu wanasema kuhusu wewe, usijali. Inuka, njoo mwambie Mungu. Sema na Mungu wako, usinyamaze kimya. Sema kwamba hiki ndio kitu ambacho Mungu ulitaka. Naomba unitie nguvu katika hili nipite. Sina namna, kama ni watu wamenikataa, kama ni jamii imeniacha, Baba naomba unipe nguvu nipite katika. Usianze kumlaumu Mungu, kwa nini? Unaruhusuje mambo haya yanitokee? Baba kwa nini? Ulikuwa wapi? Mungu umenisaliti wewe. Unamuuzi Mungu. Unamkasirisha. Amekusaliti lini? Amekusaliti wapi wewe? Wewe unajua kusalitiwa wewe? Umeachwa wapi? Mbona unaongea maneno ambayo hayana raza? Hata kama ni watu tukiambia umenisaliti, unajisikiaje hilo neno? Ni gumu. Kuna muda Mungu anashindwa kukupa msaada maana haujui kushukuru. Unajua kukosoa. Rudi mwambie Mungu, umeruhusu jambo hili limetokea, mimi ni wako. Fanya kama alivyofanya Ayubu. Umeruhusu jambo hili litokee, basi mimi nakushukuru katika hili. Lakini naomba unipe njia na nguvu na mbinu ya kupita katika hili. Basi. Baba, nilikusanya kamtaji jana, chuma ulete kapitia kote, wewe umeruhusu. Naomba unipe nguvu ya kutafuta fedha, lakini nitengenezee mtaji kwenye nafasi yako. Maana kuna vitu vingine Mungu anakusudi katika jambo lolote linalokutokea wewe, Mungu anakusudi. Anasema mshukuruni katika mema na mabaya. Unaelewa sijui? Usiwe Baba umenisaliti, uliniambia utanilinda mbele na nyuma, ona nimevunja mguu. Kwanza mshukuru Mungu kwa kuvunja mguu, maana inawezekana akakupa mguu wa dhahabu. Sio kama unaelewa vizuri. Yaani yako matukio ambayo huwa yanatokea automatically yanatuhusu kupitia uwezo na vitu ambavyo tumepewa ndani. Karama yako inaweza ikakutwa na vita kali sana, ukajikuta sasa badala ya kumwabudu Mungu na kumcha, umekuwa ukimtukana na kumfokea tu. Why? Nataka majibu kutoka kwako Mungu. Naomba unijibu leo. Isifike kesho hujanijibu. Kama hutanijibu kesho, sio wewe. Mungu anasema sikujibu na nabaki kuwa mimi. Unaelewa eh? Yaani kuna namna hekima yako inatakiwa iongozwe na Roho Mungu ndani. Ndio maana najua viko vitu ambavyo viko kwenye nafasi zetu. Unaelewa? Watu tumepigwa vita kwenye mambo mengi. Mtu anasema wa kuabudu atakuwa yeye, wa kusifu atakuwa yeye, lakini Mungu amekuchagua. Kikubwa usijikweze tu, shuka chini, nyenyekea. Yesu ndiye aliyekuwa mkuu, lakini ndiye aliyekuwa kama mdogo. Kuna wakati hakuweza kula kama anatambua wanafunzi wake hawajashiba. Tunafanya hivyo. Sisi huwa ndio lazima tushibe kwanza, alafu ndio nyinyi mnafuata baadaye. Unaelewa sijui? Si ndio utaratibu jamani? Wanasema viongozi wa Mungu, watumishi wa Mungu hawawezi wakaja na njaa, nyie waumini mmeshiba. Lakini Yesu alihakikisha wanafunzi wanashiba kwanza, ndio yeye akawa wa mwisho. Unaelewa? Ni ngumu sana kwa kizazi hiki, kwa sisi ni ngumu. Ni ngumu kukushibisha wewe wakati mimi sijafanyaje? Sijashiba. Yaani huo ni utaratibu wa kawaida kabisa. Na Yesu anasema mtu yoyote atakayekuwa mkubwa lazima awe kama mdogo. Ndio maana nimesema kuna mtu anaweza akasimama. Uongozi ni karama pia, ni Mungu anatia ndani kwa nafasi yako. Unaweza ukapata nafasi ukasimama mahali fulani. Kuna mtu amepewa namna ya kuongoza, ana roho njema, amebarikiwa kuwa kiongozi wa watu kama alivyokuwa Daudi. Alafu kuna mtu amebarikiwa kuwa kiongozi wa kuwatesa watu kama Sauli. Naelewa? Yaani akisimama anasema nani kama mimi, ni kuvunja miguu tu. Yaani hajali mtu, hajali kitu. Kuna mtu ukimsema tu mkonzi, weka jela huyu. Kai kwanza kwa muda. Siku anakutoa anasema na nisikie neno, nisikie neno. Kuna muda unashindwa hata kumgeukia, maana unaweza ukamgeukia akakurudisha ndani. Kuna namna tumeumbwa. Yuko mtu hata ukimtukana anajua amepewa ile neema, hasemi neno. Kanisa la Mungu, msishindane na watu katika yale wanaoyainua kuhusu ninyi. Angalieni ninyi ni nani, msimame kwenye kile ambacho Mungu ametia ndani. Kwa sababu watu hawawezi wakawa sehemu ya nafasi ya kitu ambacho Mungu ametia ndani. Wao ni maadui tu wa kitu chako ambacho Mungu ametia ndani, lakini sio adui zako. Usiwatazame kwa jicho baya ukanena maneno mabaya, nawe utakuwa muovu. Jifunze kuwabariki watu, sio kuwalaani. Jifunze kuwanenea watu mazuri hata kama wamekuudhi. Jifunze kusema vilivyo vyema, ili siku unasimama mbele watu wasiseme hata yeye alinilaanigi. Wasiwe na sababu ya kukulaumu mbele za Bwana, maana Mungu anataka watu walioshinda mitihani, walio watakatifu. Mtakatifu ni mtu asiyejua kunena mabaya kwa mtu mwingine, asiyejua kumfikiri mwenzake vibaya, ambarikie na kumwombea mema rafiki yake. Kuna mtu nimemsikia anasema, nasikia raha adui yangu anateseka, nasikia raha, ila ni mwanadamu. Unaelewa?
Eti unajua adui yako akiwa anateseka, unajua unavyosikia? Unasikia raha, kuna namna unasikia ndani, unasikia kama vile unanenepa, unasikia kama bora na yeye anyooke. Lakini inakusaidia nini? Kwa sababu aliyekutenda ubaya alikutenda ubaya tu, na hawezi kubadili ubaya wake kuwa wema. Kuna namna Mungu anatuumba katika mambo ambayo unapitia. Kuna mwingine amepewa shida tu. Unatembea, kila unachokifanya ni matatizo. Usijifunze kumlaumu Mungu. Mahali ulipokaa ni mahali sahihi. Kinachopigwa vita ni huduma uliyotiwa ndani. Ninaona kuna muda unafika sehemu unakata tamaa. Ndio maana nimekufundisha asubuhi. Yesu aliyajua haya, alijikita kwenye kuomba usiku na mchana. Kila muda aliingia kwenye huduma, kila muda. Kuna sehemu Biblia inasema alimuomba Mungu, alimuomba mpaka kesi mbingu na nchi vinateremka juu yake. Sisi tukiambiwa maneno mengi, tukisemwa na watu, tunakata tamaa, tunakasirika, tunaingia mahali pengine, tunaacha imani, tunadhoofu. Muda mwingine tunatamani vitu vya watu wengine. Na kuna watu hapo wamemwendea Mungu, Baba, nifanye kama Balesa. Mungu, nataka niwaoneshe watu kwamba mimi nina fedha, kwamba mimi ni mtumishi wako. Kwani Mungu alikuinua kwa ajili ya hilo? Inawezekana sio sababu ya Mungu kukuinua. Baba, wewe unasema hapakuwa na mtu aliye tajiri kama Ayubu. Nataka kuwa tajiri. Mungu, nataka kuwa tajiri. Viongozi sema wewe Mungu sema yote, lakini mimi nataka kuwa tajiri. Kila Mungu, mimi nataka kuwa tajiri. Yaani unapoteza huduma na kipawa ambacho Mungu ametia ndani. Utajiri wako ni kile ambacho Mungu amekiumba ndani. Na utajiri wa hausubiri muda, utatokea tu. Heshima yako itakuja tu, wala usiogope. Mungu hatakuacha hivyo siku zote, hatakuacha. Ila jifunze kwa baraka za watu, kwa sababu pale mtu mbaya anapotokea kukufanyia kitu kibaya, ukimega kipande kibaya ukamgawia, kitakuja kukurudia baadaye, ni chako. Kile utakachokifanya duniani, kile kile kwa kipimo kile kile mnachowapimia wenzenu, kwa kipimo hicho hicho mtapimiwa. Kwa mambo yale yale unaohisi wenzio, kwa mambo hayo hayo utahisiwa. Unajua iko hivi, ni kweli kuna mtu amekuuzi, ila tambua nawe kuna mtu utamuuzi. Kwa sababu sisi hatujakamilika bado, na sisi pia tuna makwazo yetu. Hapa na hapa umemkwaza mtu sokoni, anakupachika mambo mengi hapa hapa sokoni. Kuna muda unaweza ukaona kama ni mtu mwenye heshima, lakini kuna kitu kimepungua ndani. Ndio maana Biblia inasema msijifunze kuwalaani watu. Unajua kuna wakati mume anakuwa kwazo mpaka unasema kuanzia leo simpendi tena, najifunza kumpenda mtu mwingine. Unajua kumpenda Mungu umeshindwa, na kumpenda mume pia umeshindwa. Sasa unasema niwapende wengine, na wengine pia wanakuuzi, unashindwa. Unajua maombi yako ya mwisho yanakuwaje? Baba, mikononi mwako naweka roho yangu. Huku naweka vidonge pale umeze, unywe vingi, uende mbinguni ukamuulize Mungu kwa nini ameruhusu. Kila mtu ana shuhuda yake. Kuna mtu ameumbwa kupatana na watu tu, hanaga makuu na watu. Yaani kila atakapotokea yeye ni mtu wa watu, ameumbwa hivyo. Sasa na wewe unajipendekeza kuwa mtu wa watu. Kila unapoenda unakataliwa, unasema lakini mimi mbona sio kama fulani. Wewe sio hivyo. Wewe Mungu hajakuumba kuwa na story na watu, una story nusu tu. Yaani kuna muda wakicheka watanuna, ndio kawaida. Kwa hiyo wakicheka tu kimbia, usiache wakanuna, watanuna wakati haupo. Unaelewa? Na kuna mtu mwingine kuanzia alipofika mpaka anaondoka ni kicheko tu. Watu watacheka mpaka machozi siku mpaka watagalagala. Hata kama walikuwa wamekosana wanandoa, siku wataondoka wameshikana mikono, mke wangu twende. Twende. Yaani wanacheka mpaka wanakaa. Na kuna wengine wakikuona tu walikuwa wameshikana mikono pale pale wanaachana. Unakuwa kama adui. Unasema hivi mimi nimeumbwaje? Sasa Mungu aliniumba kwa ajili ya nini? Kwani mimi nina faida gani hapa duniani? Unayo faida. Una kitu Mungu ametia ndani. Nafikiri unanielewa vizuri. Kuna jambo linatokea kwenye nafasi yako linakufanya kuishi kwenye mfumo ambao sio wenyewe. Lakini nimesema hiki kitu ni kipengele kidogo sana, kinahitaji neema ya Mungu, kinahitaji baraka za Mungu. Amka usilale, amka usikae kimya, amka usiache nafasi yako ikaenda bure. Unanielewa vizuri? Kuna mtu hapa anaumwa lakini ni mwombaji, unaelewa eh? Anaumwa, kuna magonjwa, ana magonjwa ya moyo, ana magonjwa ya msiba, ana magonjwa pia ya pesa, ana magonjwa ya maisha ya kawaida, ana magonjwa mengi kwenye nafasi yake. Unatakiwa kuinuka useme kitu. Kuna jambo Mungu anataka ufanye katikati yako. Usijifunze kuwalaani watu, jifunze kuwabariki watu. Tuna siku nyingine, sawa eh? Tunaposogelea hii sherehe, nataka itukute tukiwa kwenye mfumo ambao tunaelewana, tunajua kuna kitu Mungu anatamani kufanya na sisi. Unaelewa vizuri eh?
Jua nafasi ya udhaifu wa mtu mwingine, mchukulie alivyo, muombee. Tamani kuona anabadilika. Sawa, yako mambo ambayo mimi kiukweli kwenye nafasi zetu yameniumiza sana. Siwezi kuyasema, lakini nayaona. Naona watu wengi wakiwa katika mambo hayo na wakidhani kwamba ni sahihi. Lakini mtu wa Mungu huwa anawaza mema tu, sio mabaya. Hata kama mtu yule ni mbaya. Daudi anasema siwezi kugusa wala kunyosha mkono wangu kwa masihi wa Bwana. Ni kweli ni mpako wa mafuta wa Bwana. Mimi ni nani hata ni mzuru? Unajua kuna vitu vinaumiza. Ukinena neno baya kwa mtu mbaya umefanya ubaya. Alikimbia Daudi. Mungu alisema nimemweka adui yako mbele ya macho yako. Anasema siwezi kumzuru. Hivi wewe vipi ukiwekewa adui? Mtu ni mtu sasa alikuangiwa alafu umewekewa mbele. Ndio aliyesababisha labda ukawa hivyo. Kila kutafuta tu pesa tunapotea. Eti unamfanyeje? Sema hii. Kwanza sijui nimpike, nimle yote. Unawaza tu maneno magumu ya kumfanyia, lakini mwache aende. Yesu alituambia ni ngumu kuelewa jamani. Adui yako akikuomba maji, mpe na chakula. Hivi mchawi akaja kabisa na uchawi akakuomba maji, unampa? Kwa sema namuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu sema na mimi kwanza. Sema na mimi. Roho Mtakatifu sema na mimi, sema usimpe maji wala kikombe. Sema oh haleluya, asante. Naomba uinuke uende kama ulivyokuja. Ila Biblia inasema adui yako akikuomba maji, mpe na chakula ale. Ni ngumu jamani. Ni ngumu. Lakini ishi kwa upendo, kufa katikati ya haki, sio mahali pa ubaya. Stefano anasema naziona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume. Anasema Baba uwasamehe maana hawajui wanalolitenda, na mikononi mwako naiweka roho yangu. Amemaliza kesi. Ni kweli washakusingizia wamekupiga na uko mwishoni usiseme damu yangu itawataka. Na ule wakati anakufa Stefano, Paulo ameweka na nini? Anasikia raha. Kapigeni. Baadaye Biblia inasema ndiye aliyekuwa mtumishi wa Mungu mkuu. Na maana ya neno Paulo ni mtu atakayeteseka kwa ajili ya nani? Kina Paulo tupo eh? Ni mtu atakayeteseka kwa ajili yangu. Paulo, kama kuna Paulo mwingine haya. Lakini maana ni hiyo. Na alikuwa anapigwa yule baba, anapigwa mpaka anazima, wanaburuza, wanatupa nje. Roho Mtakatifu, malaika wa Mungu anamtokea tu mbele, anamuamsha, anamwambia tuendelee kwenye mji wa mbele. Anasema wala usiwajali hao wa nyuma. Paulo alikuwa jasiri sana. Tujue jamani. Kanisa la leo tujue, tusiwe na hasira. Jamani tubadilike, eh? Tuache yale ambayo tunaangalia kwa watu wengine. Unajua vitu vingine ni wivu tu. Mtu mwingine unaweza ukamnunia mtu kwa sababu tu ana hela, wewe hauna. Sawa? Sawa. Unanikuta na stress zangu, mboga zenyewe nilipeleka jana sokoni zimelala zote. Unaniletea stress, wewe unafikiri nakuachaje? Sasa ndio yaani hasira za kulaza mboga ndio zikaishia kwa mtu mwingine. Kuna mambo ambayo hayapo. Jifunze kuwa na kauli njema, utabarikiwa. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Kuna kitu natamani tufanye. Mimi ndio nimefika mwisho hapo. Lakini kuna kitu nataka nikuamshe. Karama yako ime